Ukirudi misimu labda mitatu au miwili nyuma, ilikuwa top story inakuwa ni yule mchezaji ambaye amesajiliwa. Yaani kwa mfano unarudi unakuta labda msimu uliopita kwa upande wa Yanga, Chama ndo alikuwa ametoka Simba anakwenda Yanga. Kwa watu walikuwa wanazungumza Chama, Chama, lakini kuna kipindi kwa upande wa klabu ya Simba kulikuwa na hyping kubwa sana ya striker refu kuliko goli, lakini Willy Essomba Onana, kuna namna mashabiki walikuwa wametengenezewa mazingira kwamba tunakwenda Simba Day au tunakwenda siku ya mwananchi kwa sababu kuna mchezaji huyu huyu na huyu. Lakini kwa msimu huu upepo umechange, ni kama ile vibe au hype ya wachezaji ime drop. Sasa hivi inakuja kwenye burudani. Tamasha lipi ambalo litakuwa liko vizuri kwenye burudani, na kwa standard ambayo ameiweka msanii Mbosso, namna ambavyo alitumbuiza kwenye tamasha la Simba Day, kiukweli Yanga sasa hivi kinachozungumzwa ni kwamba burudani kwa upande wa club, wa tamasha la Yanga zitakuwaje, sio kwamba Yanga watatambulishaje wachezaji wao. Sasa hivi kinachozungumzwa zaidi ni burudani, na ndio maana unaona kuna jitihada kubwa ambazo zinafanyika kwa upande wa Yanga promotion. Angalia namna ambavyo wametafuta MC kutoka nje ya nchi, lakini kuna comedian Leonardo, kuna hawa wasanii wengine wasingeli kina Dogo Paten, kina Meja Kunta, lakini pia kuna Zuchu. Kwa hiyo unagundua kwamba Yanga na wao wameinvest kwenye burudani kuhakikisha kwamba mashabiki na ambao watakwenda uwanjani, lakini pia watu ambao watatizama kwenye TV wapate burudani ya kutosha. Na pengine sasa watu baada ya tamasha la Yanga kwisha, watu waje sasa kati ya Simba na Yanga, tamasha la klabu gani ambalo lilikuwa na burudani ya kutosha na tamasha lipi ambalo limefunika kwa upande wa burudani. Kwa hiyo naona kwa msimu huu kitu ambacho kina trendi si wachezaji tena, ni aina ya burudani ambazo zinakwenda kutolewa kwenye tamasha.